Habari za asubuhi, karibu sana. Hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Kalaita. Ni asubuhi njema hii leo ya Ijumaa Kuu. Karibu sana nikupitisha kwenye habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nianze na gazeti la HabariLeo. Kubwa hii leo imeandikwa Samia awageukia wasaka urais na TRA, ataka mbio za 2020 ziachwe, aonya kufunga biashara. Ni ukurasa wa mbele. Habari kubwa leo imepamba gazeti hili. Habari nyingine, Mpango aanza na vigogo watatu. Kwenye ukurasa wa mbele pia utaweza kuwajua hao vigogo watatu. Na watumishi TANESCO kizimbani kwa rushwa ya milioni 387. Madereva wa mabasi 10 wafungwa na kushtakiwa, ni katika ukurasa wa mbele gazeti hili la HabariLeo. Upande wa michezo na burudani kubwa imeandikwa mashabiki ruksa Simba dhidi ya na AS Vita, lakini pia Pawasa atamba kufuzu AFCON. Habari nyingine ni Namungo yasema haturudii makosa na wasanii wapewa shavu Shazam. Ni katika ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Na kwenye upande wa ukurasa wa mbele gazeti la Daily News hii leo, habari kubwa imeandikwa Samia awakumbusha watumishi uwajibikaji, lakini pia serikali yaja na mpango wa makusanyo ya trilioni 2 kwa mwezi, mapato hayo. Na habari nyingine, mawaziri watakiwa kumaliza changamoto za kifedha katika muungano. Ipo pia ya waziri mkuu ahidi kuwajibika zaidi katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Daily News. Kwenye upande wa michezo gazeti la Daily News na taarifa nyingi, lakini kubwa imeandikwa kocha Simba asema vita ipo kwenye rada, lakini pia Namungo waitahadharisha hiyo Nkana. Lakini pia soka la wanawake na Mwanza kufanya uchaguzi ni habari nyingine hiyo kwenye gazeti la Daily News hii leo. Nimekusomea vichwa vya habari kwenye magazeti yote mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii, tupo kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka habari na matukio mbalimbali. Asante na uwe na Ijumaa Kuu njema.